Mkutano ambao unaihusu timu ya taifa, Taifa Stars, ambayo ina mchezo kesho saa 10 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa, mchezo wa kuitafuta nafasi ya kufuzu CHAN 2024. Huu ni mchezo wa marudiano dhidi ya Sudan baada ya mchezo wa kwanza ambao tumecheza pale Mauritania. Coach Bakari Shime ambaye anakiongoza kikosi hicho ameambatana pamoja na Captain Aishi Manula, watatueleza kuelekea kwenye mchezo wa kesho mambo yakoje. Coach, karibu. Mchezo wa marudiano kesho dhidi ya Sudan, Benjamin Mkapa, mambo yakoje?
Cha kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwamba tumesafiri salama na kurudi salama, ingawa safari ilikuwa ndefu kidogo. Tumetumia siku nyingi kusafiri kulikoni kucheza, lakini tumerejea salama na wachezaji wote wako kwenye afya nzuri. Jambo la pili ni kwamba sisi tumejiandaa kwa ajili ya mchezo marudio baada ya mchezo wa awali, na tumejiandaa tukiamini kwamba au tukijua kwamba tuko nyuma kwa goli 1-0. Kwa tuko nyumbani kujaribu kuhakikisha kwamba tunarudisha matokeo yale na kupata matokeo mazuri zaidi ambayo yatatufanya tusonge mbele kwa ajili ya mechi inayofuata.
Kwa aina
Kwanza mpira sio mchezo wa historia hivyo. Kwa maana kwamba kwa kuwa timu moja unaifunga kila siku basi hata siku ikileta timu yake B utaifunga pia. Hapana, mpira uko hivyo. Mpira mchezo wakati tumekuwa na nafasi ya kuwafunga Sudani tukawatoa, lakini pia Sudan tumeshawahi kuwatoa wakiwa wametufunga nyumbani kwetu. Sisi tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata mchezo mwingine unaokuja mwezi wa 12 na hatuwezi kupata mchezo bila kuwatoa Sudan. So wachezaji wanafahamu kila kitu, wamejiandaa vizuri na naamini kabisa kwamba kazi yetu kubwa ni kuvuka performance ambayo tuliifanya kule Mauritania. Tuko tayari kwa sababu cha kwanza matayarisho ya awali tulifanya tukiwa hatujui ubora na udhaifu wa timu pinzani, lakini faida ambayo tumepata ni kwamba tumecheza mechi na tumeweza kuona ubora wao uko wapi na madhaifu yako wapi. Kwa hiyo matayarisho yetu muda wote yalikuwa yakilenga kuhakikisha kwamba tunaweza kuondoa kasoro ambazo zilikuwepo kwenye mechi ya awali, lakini kuboresha yale ambayo tunaamini yatatupa matokeo mazuri. Baada ya mchezo ni kweli tulifanya mazoezi nchini Senegal kwa kipindi kimoja na tumerejea Tanzania, tumeweza kupata siku mbili nyingine za kuweza kufanya mazoezi. Na leo tutakuwa na mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho. Lakini kwa upande wa mbinu na ufundi tuko vizuri, tunaamini kabisa kwamba tutafanya bora zaidi ambapo tumefanya kule ugenini kwenye mchezo wa kwanza.
maswali kwa kocha.
Kwa bahati mbaya bwana, nimekuwa napata tabu sana kujaribu kuwaeleza Watanzania kwa sababu sisi tumekwenda kucheza mechi Mauritania, kwa bahati mbaya mchezo haukuonyeshwa. Kwa hiyo nini kimetokea kule sisi ndio ambao tumekiona. Lakini wakati mgumu ni kwamba nawezaje kukuambia tumefanya vizuri wakati tumefungwa? Lakini naamini kabisa na hata wachezaji wangu tukikaa tunazungumza kwamba tunasikitika sana Watanzania hawakupata nafasi ya kuona hii mechi. Kama mngeiona hiyo mechi ambayo tumecheza Sudan na huko Mauritania, naamini kabisa kwamba leo mngekuwa na maswali mengine ya kuzungumzia. So kwa the way ambavyo tumeperform kule, kazi yetu kubwa sisi ni kuhamisha performance na kuileta hapa. Lakini pia tumefanya vikao kadhaa na wachezaji. Tumewaambia hili jambo ambalo linazungumzwa na linaonekana na mizizi Tanzania kwamba timu za Tanzania especially Taifa Stars imekuwa haifanyi vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo kazi kubwa iliyokuwepo ni kuhakikisha hili jambo haliwezi kuwa endelevu, haliwezi kuwa ndio slogan ya Watanzania kwamba Taifa Stars haifanyi vizuri katika uwanja wa nyumbani. Naamini tukiweza tu kuhamisha performance ambayo tumeifanya Mauritania kuileta hapa, kila mmoja atastajabu kile ambacho kimetokea kule. Kwa hiyo niwaambie kwamba kila wakati nimekuwa nikiomba Mungu kwamba vijana wangu waendelee na hiyo slogan ilikuwepo na wanafahamu hilo jambo ambalo lipo, na kesho naamini kabisa kwamba mtaiona Taifa Stars tofauti kabisa katika uwanja wa Mkapa.